Global Exclusive.
Katika pita pita zako katika mitandao kuna timu mbalimbali ambazo huwa zina pop ama zinafahamika ama zinajulikana ama zinafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Miongoni mwa timu hizo huwezi sahau watani wa jadi ama marafiki ama mapacha wa Kariakoo, Simba na Yanga. Lakini pia usisahau kuna timu inaitwa KMC, Azam, lakini pia kuna timu nyingine kabisa ambayo watu wengi walikuwa hawaoni kama kuna urahisi wowote wa kuifuatilia, lakini ukaribu wa afisa habari wake, lakini pia ubora wa mitandao ya kijamii ambao wanafanya kazi ma IT wao umefanya yote hayo yameonekana. Ni Ruvu Shooting, niko hapa na Masau Bwire. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofei. Hii ni Global TV. Masau Bwire, nikupongeze kwanza kuwa mmoja ya top club ambazo huwa zinafuatiliwa kwa ukaribu ni jambo kubwa.
Naam.
Hii mliwezaje?
Ya, mimi nadhani kwanza ubora wa timu wa Tanzania na watu wengine nje ya Tanzania wanapenda kuona kitu kilicho bora, hasa katika soka, timu ambayo ina uwezo wa kuwaburudisha wakacheza mpira ambao kila mmoja akiutazama anafurahi kuutazama. Na sisi tumekuwa ni moja ya timu ambayo ina viwango bora kabisa katika kucheza mpira. Lakini pia wengine wanafuatilia pia taarifa namna zinavyotolewa, namna ambavyo wanapokea nini kimetokea kwenye timu, wapi, kimetokeaje, lakini namna pia ya uwasilishwaji wa taarifa hizo. Watu wanapenda kuona namna ambavyo tumekuwa tukitoa taarifa zetu kupitia vyombo vya habari mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwingineko pia ambako taarifa zetu zinapatikana. Kwa hiyo hili limetupa fans wengi, si tu Tanzania na hata nje ya nchi pia. Na wengi pia kwa sasa wakiomba walau tufike maeneo waliko ili waione na kuishuhudia timu yao hii pendwa mbashara. Tumepokea hivi karibuni mwaliko kutoka Mbinga, mkuu wa wilaya ya Mbinga, tena akipiga simu akizungumza na wakazi wa maeneo hayo kwamba wanaiomba Ruvu Shooting iende Mbinga kucheza mchezo wa kirafiki, lakini pia kuna watu huko wanataka kuanzisha tawi la Ruvu Shooting tupate kulizindua. Sasa hii ni heshima ya kipekee. DC Aziza Mangasongo wakati anapiga hiyo simu, na sisi tulimwahidi kwamba tutakwenda huko, na tayari uongozi kwa maana ya mwenyekiti wetu Kanali Peter Elias Mnyani ana taarifa hizo, na tuna imani kwamba tutafika ili kukidhi haja na kiu ya wakazi wa Mbinga. Kwa hiyo hizi ni moja tu ya miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya Watanzania waifuatilie na kuipenda timu yetu hii ya Ruvu Shooting.
Hongera sana. Ningependa kufahamu mtandao wa Twitter ambao una jina la Ruvu Shooting Football Club ni moja ya mitandao yenu?
Ya, mimi nadhani sisi kama Ruvu Shooting na namna ambavyo matakwa ya kikanuni na namna ya kujipanua ili uweze kutambulika lazima uwe na vitu kama hivyo. Na sisi tumekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na mitandao hiyo yote ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter, Instagram na vingine ambavyo vipo pengine ambavyo hatujaanza kuvifanyia kazi. Kwa hiyo tunayo mitandao ya kijamii ya aina hiyo tunayoitumia kwa ajili ya kuwajulisha na kuwapa habari wa Tanzania nini tunakifanya na nini pengine tunatarajia kukifanya.
Page yenu ya Twitter ya Ruvu Shooting imekuwa ikitoa taarifa, lakini pia taarifa kwa mfumo wa kufanya watu wafurahi. Aina ile ya utoaji taarifa mlibuni vipi? Mlikaa vipi na mmoja wa watu ambao wanafanya ama wanatoa taarifa kupitia mtandao ule ambaye yupo ndani ya Ruvu Shooting atumie namna ile ya kutoa taarifa?
Unajua, lazima uangalie mlaji anataka kula nini na chakula hicho kipikweje ili anapokila akifurahie na pengine siku nyingine apende kuendelea kukila. Sasa sisi pia huwa tuna kawaida ya kuangalia, si tu katika Twitter, hata maeneo mengine tunavyotoa taarifa zetu, pengine unaweza ukatutofautisha na watu wengine. Sisi huwa tunapenda watu wafurahi. Mpira ni watu wafurahi, mpira si watu wakereheke. Ukiwepo kwenye mpira ukatoa taarifa za kutaka aidha wapenzi wako wafurahi kwa sababu wanapenda aina hiyo ya utoaji wa taarifa, lakini upande wengine wakereheke, sasa wewe bado hauko kwenye matakwa ya mpira. Kwa hiyo sisi Ruvu Shooting tunapenda sisi wenyewe tufurahi kwa zile taarifa tunazozitoa, lakini pia watu wengine, hata kama ni mpinzani wetu kwa wakati huo, tunapotoa taarifa kumhusu yeye, na yeye afurahi, aone kwamba ni mashindano tu katika mpira, ni msigano tu ndani ya dakika 90, lakini baada ya hapo watu tunakuwa katika hali ya umoja na upendo. Kwa hiyo tunatafuta namna ambayo tunadhani wasikilizaji, watazamaji wakiona, kila mmoja apende na afurahie. Mimi nashukuru kwamba sijui kwa nini juzi kwenye mechi dhidi ya Simba, sisi tukiwa wenyeji CCM Kirumba Mwanza, nilijikuta tunatumia neno kiangazi, na nilivamiwa tu na waandishi ghafla, sijapanga kuzungumza, niko katika mambo mengine. Kauli iliyokuja ni kiangazi, na nashangaa namna ambavyo neno hilo limesambaa na namna ambavyo watu wanaendelea kulitumia. Nimepokea message, lakini pia nimefuatilia baadhi ya kurasa za watu Instagram ambao wako nje ya Tanzania, Marekani, wapi huko, wanajadili kuhusu kiangazi. Na mmojawapo ambaye nimeona kwenye ukurasa wake ni msanii Roma,
Roma Zimbabwe, Roma Mkatoliki.
Roma Mkatoliki, nadhani yuko Marekani kama sikosei, lakini pia ameliandika na akalifafanua sana namna ya kiangazi. Sasa watu wanahitaji vitu vya namna hii, uzungumze, uandike kitu ambacho baadaye watu watakiendeleza, watu wataona kwamba kinafaa kutumiwa na jamii. Sio unatoa taarifa kwa kutamka neno ambalo kila mmoja analishangaa na pengine liwafurahishe tu watu wa upande wako ambao pia wanalifurahia kwa sababu wako huko, lakini kuuhalisia ni jambo ambalo halifai kutumika na kutumiwa na jamii, na jamii haioni haja ya kulitumia neno hilo au tamko hilo ulilolitoa. Kwa hiyo nadhani tubadilike katika kutoa taarifa, sisi kama wanahabari, maafisa habari katika timu hizi, na watu wengine ambao wamepewa mamlaka ya kutoa taarifa za timu zao kwa Watanzania na watu wengine nje ya Tanzania. Tutoe taarifa ambazo kila mmoja atazifurahia, kila mmoja atajisikia amani kuzitamka kwa mara nyingine, na zisiwe taarifa za kukufurahisha wewe na watu wa upande wako, alafu upande mwingine wakakereeka, na hao wa upande wako wanazifurahia kwa sababu tu wako upande huo, hawana namna ya kufanya zaidi ya kufanya hivyo. Sasa huo si mpira na si matakwa ya mpira. Chanzo cha mpira huu kuanzishwa, labda watu wengi hawajui, ni kuburudisha watu na si kukera watu, kuunganisha watu. Pale ambapo hapana amani, basi kupitia mpira amani iwepo. Lakini kama kupitia mpira badala ya amani kunaleta vita, vurugu, fujo, uhasama, matusi na mambo mengine yasiyo ya kawaida, hilo ni jambo la hatari na la ajabu na halitakiwi kuchekewa chekewa hivi. Nadhani ni hatua kwa watu wa aina hiyo zichukuliwe ili amani yetu iendelee kuwa katika hali hiyo na mpira uonekane kwamba ni sehemu ya kuleta amani na kuidumisha ndani ya Watanzania na hata watu wengine nje ya Tanzania.
Masau Bwire, kwanza nikupongeze. Timu yako imekuwa timu ya kwanza kuifanya Yanga ikose clean sheet ya kwanza. Timu Imekuwa timu ya kwanza kuifunga Simba, japokuwa mchezo ulimalizika kwa Simba kuwafunga nyinyi. Hizi spirit ambazo tunaziona, Yanga waliwahi kufungwa na nyinyi, Simba waliwahi kufungwa na nyinyi kwa msimu huu, japokuwa mchezo ulimalizika kwa timu zote mbili kupata matokeo ya 3-1 3-1. Zilitokana na nini?
Ya, unajua sisi kwanza tunaumia na tunasikitishwa na matokeo katika michezo hiyo miwili, kwa maana mchezo wa awali dhidi ya Simba uwanja wa Benjamin Mkapa,
Wa Yanga.
dhidi ya Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tulipoteza kwa magoli 3-1. Lakini pia mchezo dhidi ya Simba katika uwanja wa CCM Kirumba, hali kadhalika tukipoteza kwa magoli 3-1. Ni mchezo ambayo tulidhamilia na tulikuwa na kila sababu ya kupata matokeo chanya, lakini haikuwa bahati tukapoteza. Na ninadhani kwamba wale walioshuhudia michezo hiyo ikichezwa walikubali wenyewe kwamba vijana wamecheza na uwezo umeonekana. Kwa hiyo hili niseme hivyo kwamba tunao uwezo wa kukutana na yeyote na tukapata matokeo chanya. Na ndio sababu unaona golikipa wa Yanga
Diarra.
mpaka tunakwenda kukutana naye alikuwa bado hajafungwa katika msimu huu wa ligi. Na ili kuonesha kwamba sisi ni wataalamu, hakuna ambacho kwetu kinashindikana. Pamoja na kupewa sifa kwamba anao uwezo wa kudaka mpaka mishale, lakini sasa sisi tulikuwa na makombola ambayo yeye hakuweza kumudu kuyadaka. Sasa hii inaonesha umahiri na uwezo wa vijana wetu katika kufanya kazi na kutafuta kile tunachokihitaji. Halikadhalika Simba, golikipa wake mpaka tunakwenda kukutana alikuwa bado hajafungwa kwenye msimu huu wa ligi, na yeye alihitaji kuhakikisha kwamba anajenga hiyo hali, anaendelea kuwa katika hiyo heshima, rekodi yake isivunjwe kwa haraka kiasi hicho. Lakini sisi tukasema sisi ndio sisi, ili uone kwamba sisi ni bora, basi lazima hili jambo usilolitarajia tulifanye. Na ninadhani uliona goli lile alilolifunga Elias Mlagau Maguli, namna lilivyokuwa bora kuliko yale magoli mengine tuliyofungwa na wapinzani wetu. Kwa hiyo tunao uwezo, tunapoamua jambo letu huwa tunaliamua kweli kweli. Na kufungwa au kutokupata matokeo chanya katika michezo hiyo miwili si kwamba hatukuwa na uwezo, ni bahati tu iliwaangukia wenzetu. Ukiangalia ule mchezo wa awali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna mambo mengi ya ajabu ajabu yalijitokeza, na ninadhani Watanzania waliyashuhudia na wamekuwa wakiyasema pia, na pengine kujirejesha hata kupitia kwenye video clip kuona kwamba kweli hayakuwa mambo ya kawaida. Na pengine mambo kama hayo pia huwa yanavunja nguvu za vijana kufikia kile ambacho tulitaraji kukifikia. Na ndio sababu tukasema ni vyema sana kila mmoja aliyepewa mamlaka ya kusimamia eneo fulani ndani ya ligi yetu ya mpira wa miguu Tanzania alisimamia eneo hilo kwa weledi na kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni zilizopo, bila kuangalia upande fulani kwa maslahi yoyote yale. Tutende haki kwa kila mmoja ili kila mmoja apate anachokistahili kutokana na uwezo alionao. Na hili likifanyika, tuna imani kwamba ligi yetu itakuwa nzuri, ligi yetu itakuwa na ushindani na mvuto wa hali ya juu, na kila mmoja atapenda kuitazama kwa sababu anachokwenda kukitazama na kile anachotarajia kitokee ndicho hicho kitakachotokea, na si kwa sababu ya mambo mengine ambayo pengine katikati yanaweza yakapita kusababisha kile ambacho ni halisia kisiwe hivyo kilivyokusudiwa.
Naam.
Kuna ukweli wowote maana baada ya mchezo wenu kumalizika kati ya Ruvu Shooting na Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, watu wengi walizungumza kwamba Ruvu wameuza mechi, mashabiki wengi walizungumza kwamba Masau ni Simba na mambo mengine kadha wa kadha. Na kama unakumbuka wakati wa nyuma kidogo ulihusishwa kwenda Simba kuwa afisa habari, lakini pia kuna wakati uliwahi kuvaa barakoa ya klabu ya Simba. Kuna ukweli wowote kwamba Ruvu mliuza mechi kwa Simba?
Unajua ukishapoteza mchezo kila mmoja ana lake la kuzungumza. Na kwa namna Watanzania wanavyotufahamu, walijua fika kwamba mechi ile itakuwa ngumu, na wapo waliotupa nafasi ya kupata ushindi katika mchezo ule. Na hata Simba wenyewe waliingia uwanjani wakijua kwamba mchezo ni mgumu na lolote linaweza likatokea. Sasa wenzetu walituwini mapema, pengine vijana walikuwa hawajakaa sawa, wakatufunga goli za haraka haraka kipindi cha kwanza, goli zote tatu. Sasa baada ya hapo nadhani tukarekebisha mapungufu yaliyokuwepo katika kipindi hicho cha kwanza. Mwalimu akarekebisha yale ambayo yalisababisha sisi kuadhibiwa kwa kiasi hicho. Na ndio sababu unaona kipindi cha pili tulikitawala sana. Sasa hii ya kusema tumeuza mechi, kwanza ni jambo la fedhea, lakini pia ni jambo ambalo linatuumiza. Sisi kama timu yenye weledi na timu ambayo inalelewa katika misingi ya kimaadili, tuko kwenye taasisi kubwa sana yenye kuheshimika na yenye hadhi ya hali ya juu sana. Tukihusika katika uhuni huo, huo ni uhuni. Yaani uuze mechi kwa lipi, kwa pesa kiasi gani ambacho pengine watakupa kulingana na hiyo thamani ya kujipotezea wewe thamani na utu wako. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo kila mmoja anaweza akasema, na pengine hasira za watu kutokana na kile ambacho walikifikiria kikawa tofauti. Wengi walijua ile mechi lazima tutatoa ushindani mkubwa, na kweli tulitoa ushindani mkubwa, lakini matokeo yakawa tofauti na yale walioyafikiria wale ambao walikuwa na mapenzi mema na sisi. Kwa hiyo lazima wayazungumze hayo, lakini kwa hakika niwaambie kwamba kauli hizo zinatuumiza sana, kauli hizo zinatufedhehesha, ni kauli ambazo hazistahili kusikilizwa katika masikio yetu na masikio ya Watanzania ambao wanatujua sisi tukoje kimaadili. Lakini swala la kusema kwamba mimi ni Simba, labda watu watoe ushahidi wa kulionesha hilo. Sisi huwa tunaamini kwamba mpira si uhasama. Mpira ni watu wawe pamoja. Kwa hiyo mimi binafsi huwa napenda kujichanganya na watu tofauti tofauti, na si Simba tu, wanayanga wakiwa wakweli. Na hata kwenye simu yangu humu nikikuonesha, kuna baadhi ya klipu ambazo nimekuwa nikiwasifia na kuwapongeza Yanga katika majukumu yao hasa ya kimataifa. Kuna mahala ambapo nimekuwa nikiwasifia na kuwapongeza Simba katika majukumu yao hayo ya kimataifa, na timu nyingine Azam, Namungo, Biashara, wakati wakishindana katika mashindano ya kimataifa. Sisi Ruvu Shooting tuko hivyo, na mimi ndiye afisa habari mtoaji wa taarifa kwa niaba ya timu, kwa nimekuwa nikiyazungumza hayo. Kuvaa barakoa ya Simba si kwamba barakoa ile ndiyo kadi ya wanachama. Lile ni vazi tu ambalo kila mtu anaweza akalivaa kutokana na mazingira yaliyopo. Tulikuwa msibani na kipindi hicho korona kidogo imeshika kasi na watu walitakiwa wawe na barakoa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo nilivaa barakoa, si kwamba sasa nakuwa mwanachama wa Simba. Nilivaa barakoa kutokana na taratibu za eneo hilo na wakati huo kuhusiana na kile kilichokuwepo kwa maana ya janga hili la korona, kwa wakati huo lilikuwa limeshika kasi. Kwa hiyo kwenye mikusanyiko watu walitakiwa wavae barakoa, na Simba waliandaa barakoa kwa ajili ya wageni ambao walikuwa wakiwatembelea na pengine Hawakuwa na barakoa za aina yoyote. Kwa hiyo kuvaa ile barakoa ni kama ambavyo mtu mwingine anaweza akavaa barakoa ya MSD, akavaa barakoa. Majuzi nilisafiri kwenye daradara nikakuta kuna mtu amevaa barakoa imeandikwa TP Mazembe. Kwa hiyo ile ni barakoa tu, si kwamba pengine na yeye ana wanachama na TP Mazembe. Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo nadhani Watanzania tuyapuuze haya, ni mambo ambayo yanafedhehesha wakati fulani, kwa sababu hayana ukweli na hayapo na pengine hayatatokea. Mimi niko Ruvu Shooting na naendelea kuizungumzia Ruvu Shooting kama afisa habari, na sijatangaza kwenda pahala kwingine kokote. Nipo na ninafanya kazi Ruvu Shooting.
Naamini umemsikia Masau Bwire, afisa habari wa Ruvu Shooting, akisema kwamba yupo bado Ruvu Shooting na ataendelea kuwepo akifanya kazi katika klabu hiyo yake. Lakini kuna kitu ambacho ningependa kufahamu, lakini sio mimi tu, wa Tanzania, mashabiki wa timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara ama Ligi Kuu ya NBC wangependa kufahamu kauli ya wewe kuhitaji saini za nyota kadhaa wa Yanga, akiwemo Khalid Aucho, Yannick Bangala na wachezaji wengine kina Makambo, kina Mukoko na wengine. Hii kauli ya kuhitaji saini za nyota hao ni ya kweli, lakini pia unahitaji saini za nyota hao kwa ushatuma barua pengine kwa Yanga, ushawaomba, ushawaandikia maombi?
Unajua wakati mwingine si kila jambo linapozungumzwa kwenye soka likachukuliwa kwa uzito huo. Kwenye mpira kuna kutaniana, kwenye mpira kuna kuburudishana, kuna kuzungumza jambo ambalo pengine kila mmoja akilitazama akilipima basi afurahi tu kwamba hiki kinawezekana kweli au hakiwezekani. Kwa hiyo ni mtu kuangalia. Kwanza mimi niwaeleze Watanzania, sisi itikadi yetu si ya kucheza mchezaji kutoka nje ya Tanzania. Ndivyo tulivyo, kwamba hatutamtumia mchezaji ambaye si Mtanzania. Na hata jana nilipigiwa simu na baadhi ya wachezaji wanaocheza katika ligi yetu lakini si wa Tanzania, akiwa na lengo la kwamba aidha dirisha dogo aje acheze katika kikosi chetu cha Ruvu Shooting. Nilimpa tu jibu la moja kwa moja kwamba sisi huwa hatutumii wachezaji wasio wa Tanzania katika timu yetu. Kwa hiyo kwa sasa ndiyo itikadi yetu hiyo na tunaisimamia. Tunashukuru kwamba ndoto zako zilikuwa uje ucheze Ruvu Shooting, lakini sasa itikadi yetu inakukataa. Kwa hiyo hongera katika hilo, tukushukuru katika hilo kwa kuiona timu yetu kwamba ina uwezo wa wewe kuja kutumika pale kama mchezaji kutoka katika mataifa ya nje, lakini kwa kweli sisi kwa sasa hatupokei wachezaji ambao si wa Tanzania. Na ninashukuru kwamba alinielewa.
Ni mmoja ya wale ambao wanacheza ndani ya Yanga.
Mimi sijasema kwamba ni mchezaji wa Yanga au mchezaji wa timu gani, lakini ni mchezaji ambaye si Mtanzania. Kwa hiyo hili liko hivyo. Na kuna wakala mmoja pia wa wachezaji yuko Nairobi, Kenya, na yeye pia alinipigia na tunawasiliana sana, na hata leo alinipigia japo sikupokea. Kikubwa ambacho ananieleza ni kwamba kuna wachezaji ambao wanahitaji kuja kucheza katika timu yetu kwa maana ya Ruvu Shooting, na wanaipenda sana kuitumikia. Lakini pia nilimpa majibu hayo hayo kwamba sisi hatuwatumii wachezaji ambao si wa Tanzania. Kwa hiyo hilo naomba Watanzania waelewe hivyo kwamba ni timu pekee ambayo tumeamua kuendeleza soka la vijana wa Tanzania. Tukichukua wachezaji kutoka katika mataifa ya nje, kila timu ikachukua wachezaji 10 na wachezaji hao wakaja wakatumika katika ligi yetu, tutakuwa tunaliangamiza taifa. Sasa sisi kwa uzalendo wetu tukaona kwamba kwa sababu tunao vijana wa Kitanzania wengi na wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira, pengine kuliko hata hao tunaowakimbilia kutoka katika mataifa ya nje, basi tuwatumie hawa vijana, tunyanyue vipaji vyao ili taifa liendelee kuwa na vijana imara wanaocheza mpira ndani ya ligi yetu.
Kuna wachezaji ambao wapo kule katika klabu ambao uliitaja Yanga kwamba si wa kimataifa. Kuna kina Faisal, kuna kina Kibwana, kuna kina Dickson Job, nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Hao je, haujafikiria pia kuwachukua kama ambavyo uliwataja wale ambao uliwataja?
Mara nyingi sisi huwa tunapenda vijana chipukizi. Hawa wachezaji ambao wamecheza hizi timu kubwa kubwa hizi, huwa hatuna miemko nao, huwa hatuwahitaji. Kwa hivyo sisi lengo letu ni kuwanyanyua vijana ambao wako chini, bado hawajaonekana, ili waonekane. Tuna vijana wachezaji wengi wazuri mno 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 mno, wako katika madaraja ya chini huko, na wanao uwezo wa kucheza mpira kwa kiwango kikubwa, pengine kuliko hawa ambao tunao katika ligi kuu, lakini hawajaonekana, hawajashikwa mkono, hawana watu wa kuwashika mkono. Sasa sisi tumeamua tufanye hilo, kwamba tuwatumie hasa vijana ambao ni chipukizi. Nikikutolea mfano, kuna mchezaji anaitwa Sadat Mohamed. Sadat Mohamed tuliitwa kule Newala, Makonga, kijijini kabisa. Walianzisha tawi letu la Ruvu Shooting, tukaenda kufungua tawi kule. Tulivyofika pale tukacheza na timu mojawapo, nadhani ile timu ilitoka Tandahimba, eneo jirani na hapo Makonga. Katika kucheza mpira tulifungwa sisi goli 1, na aliyetufunga ni Sadat Mohamed. Mwalimu akampenda, hakuwa na anacheza ligi daraja lolote, hizi timu tu za mtaani, haiko katika daraja lolote. Tukamchukua. Msimu uliofuata Sadat Mohamed akaja kucheza ligi kuu, na kama unakumbuka mechi yetu ya awali tulicheza na Yanga katika uwanja wa Uhuru, na goli la ushindi kwa timu yetu lilifungwa na Sadat Mohamed, na akaendelea kuwa bora. Msimu uliofuata, msimu uliomalizika, akachukuliwa na Kagera Sugar, lakini msimu huu amerudi nyumbani, tunaye na anafanya vizuri. Kwa hiyo wako wengi wa aina ya kina Sadat Mohamed huko chini vijijini. Lengo letu ni kuwanyanyua hao. Hawa unaowataja katika klabu hizo, wao wameshaonekana na uwezo wao tayari tunao. Sisi tunahitaji kutafuta vijana wengine ambao wataleta ushindani kwa hawa ambao tayari wanaonekana, na taifa lione kwamba kweli tunao vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Ndio sababu hata kwenye kuunda timu yetu ya taifa, mimi binafsi huwa nashauri sana tusiwatazame hawa wachezaji wa Simba na Yanga, na pengine kwa kuangalia ukubwa wa timu zao, kuangalia maneno yatakayozungumzwa na mashabiki wao, kwa sababu ni wengi ndani ya nchi, tukaacha kuzunguka kutafuta wachezaji ambao ni Watanzania vijana chipukizi wanao uwezo wa kupambana na kupigana na pengine kuleta manufaa zaidi kwenye timu ya taifa kuliko hao tunaowatazama. Sasa sisi tunataka tuwe miongoni mwa timu wazalendo kabisa wa kuibua vijana hao na kuwaleta katika timu zetu. Kwa hiyo labda itokee tu kwa nadra sana kuwatumia wachezaji ambao tayari wako katika hizi timu kubwa, lakini lengo letu sisi ni kuibua vijana kutoka huko chini kuwapandisha juu.
Mwisho kabisa, mpaka sasa Takriban amecheza mechi kadhaa za ligi kuu Tanzania bara. Ushindani uliopo unaweza kuzungumziaje?
Ushindani ni mkubwa. Sisi mpaka sasa tumecheza mechi 6. Katika hizo mechi 6 tumeshinda mechi 2, tumepoteza mechi 4. Hatuna mchezo ambao tumetoka sare. Sasa ukiangalia katika mazingira haya, japo hatuko katika nafasi nzuri sana, na hata hao walioko juu yetu hawatuzidi kwa pointi zilizo nyingi, japo idadi ya michezo karibia wote tunalingana, bado hii inaonesha namna gani ligi ya msimu huu ina ushindani wa hali ya juu. Na katika ushindani huo sisi inatupa kila namna, kila aina ya kufanya maandalizi yaliyojitosheleza kuhakikisha michezo hii inayokuja tunafanya vyema na tunasogea juu katika msimamo wa ligi. Tuna mechi kesho dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wetu wa nyumbani Mabatini, mchezo ambao tuna imani utakuwa na ushindani pia mkubwa. Lakini maandalizi tuliyoyafanya, hamasa walionayo vijana wetu, tunalenga kupata matokeo chanya ili kuendelea kujenga imani kwa Watanzania kwamba kweli sisi Ruvu Shooting ni moja ya timu bora, ni moja ya timu nzuri, timu ambazo zimekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira, zenye ushindani kwa kila timu popote zinapokuwepo, iwe nyumbani ama iwe ugenini. Kwa hiyo hili kwa kweli tumelidhamiria liwe hivyo, dhamira na malengo yetu ikiwa kwamba ligi ya msimu huu inapokuwa inamalizika tuwe miongoni mwa timu bora na pengine zenye kupata nafasi ambayo itazipa nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Lengo letu hilo hasa kubwa. Lakini pia kikubwa ambacho nilikuwa na shauri na ninaomba bodi ya ligi na TFF ikisimamie na kukizingatia ni namna tu ya usimamizi wa ligi na sheria zake. Hayo yakifanyika kwa weledi, ushindani utaonekana na timu yetu kwa ubora itaweza kufanya vizuri. Lakini mwisho kabisa, tuko katika kipindi cha jua kali. Jua ni kali sana. Ile inawezekana.
Kiangazi.
Sasa kuna ratiba ile ya saa 8. Mechi zinachezwa saa 8. Si tu kwa Ruvu Shooting, hata kwa timu nyingine. Kipindi hiki nadhani bodi ya ligi, TFF wangejaribu kuangalia hizi mechi za kuchezwa saa 8, wazisitishe kwa kipindi hiki ambacho kwa kweli jua linatishia amani na maisha ya wananchi. Kwa maana kwamba tazama tu ukiwa umekaa, tena umekaa kivulini, lakini bado unasikia makali ya jua. Sasa fikiria mchezaji, jua kali la saa 8, anakimbia uwanjani, anatoa jasho kwenye jua kali. Ni hatari sana. Naweza ikasababisha watu kutokwa na damu puani, jasho lile linalotoka watu wakazimia, na unapoelekea huko hata kupoteza maisha naweza ikatokea. Kwa hiyo ni hatari sana kwa wachezaji wetu, ni hatari sana kwa vijana wale waokota mipira, lakini pia waamuzi na watu wengine ambao wanakimbia kimbia kipindi hicho. Kwa hiyo rai yetu kwa bodi ya ligi TFF kwa kipindi hiki ambacho kwa kweli jua haliko katika hali ya rafiki na sisi, linawaka kweli kweli, na pengine sijui labda limesogea, limeongeza moto, sijajua, basi ligi isitishwe, tucheze kuanzia majira hayo ya saa 10. Na nishukuru kwamba kuna baadhi ya viwanja ambavyo vimefungwa taa, basi tucheze usiku kuanzia saa 1 na kuendelea, ili kulinda afya na usalama wa wachezaji wetu, lakini pia watu wengine wanaoshiriki katika michezo hiyo.
Shukran sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV amemaliza kwa kusema hivyo afisa habari wa klabu ama wa timu ya Ruvu Shooting inayoshiriki ligi kuu ya NBC, na amezungumza mengi.
Wengi wanamfahamu kwa majina tofauti tofauti, mzee wa kiangazi, Mr. Kupapasa, kutingisha na kukunguta na majina kadha wa kadha. Naitwa Irene Kilango, nilikuwa na wakati mwema na wewe. Nyuma ya kamera yupo Esam Sofe. Hii ni Global TV.